सोए न हम, सारी सारी रात सोए न हम, जो तैनू वेखिया सांसें गई थम।
Basi hatimaye ni katika sehemu ya 185 ya Love and Secret, yani 185 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713 098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MBC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Basi nikuchukue moja kwa moja na nikupeleke katika sehemu ya 185 ya Love and Secret, yani 185 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
सोए न हम।
Evlatlara kurban vermeye benim hiç niyetim yok.
Basi kwa kibali nilichopewa na MBC Magic Voice Crew ninakuunganishia utamu wa burudani pale pale ambapo umeishia. Ozlem alisema namchukua mwanaye na kuondoka naye na Ali hatamuona tena. Basi Adija nakati amekaa pale akawa nakumbuka Ali alimwita mwanangu, akamwambia bibi, hivi kwa nini mjomba Ali ameniita mtoto wake?
Amcam neden ben
Kwani mjomba Ali hana mtoto? Amesema inatokea anaweza toka kuita, kwani kuna ubaya akikuita?
Alican.
Aidijan, tujiandae tunaondoka hapa.
Gidiyoruz.
Tuondoke mwanangu. Wapi tunaenda mama?
Hayır, ben gitmeyeceğim.
Nyumbani. Mimi sitaenda, nabaki hapa hapa.
Gitmeyeceğim Alican.
Una maana gani kusema hivyo?
Biz.
Twende kwenye nyumba yetu.
Gitmeyeceğim.
Amesema mimi siendi, nabaki hapa hapa.
Annem geliyor.
Kule anaweza wakaja watu. Mimi nitabaki na mjomba Ali. Akamkimbilia. Mtoto hataki kuondoka. Tabaki na mjomba Ali mama, tafadhali naomba uniache. Mjomba Ali atatulinda.
Ali amca.
Si ndio mjomba Ali atatulinda eh?
Değil mi?
Amesema ndio, nitawalinda. Basi mama likamshuka. Mtoto anataki kubaki na Ali. Wanasemaga damu ni nzito kuliko maji. Basi atafanya nini? Hana namna nyingine zaidi ya kubaki. Kama anataka kuondoka basi aondoke. Mtoto amesema tabaki na mjomba Ali. Tunarudi kwa Sevda akiwa ameshika picha ya babake. Yugara analishuhudia hilo.
Ben bugün hayattaki en büyük...
Amesema leo nimekutana na ule uso wa hofu ambayo nilikuwa naiogopa siku zote Yugara.
O kadar uzun zamandır taşıyordum ki sırtımda.
Nilikuwa ninaogopa kwa muda mrefu sana.
Öyle bedeller ödedim ki bu korku.
Nimelipia sana kwa sababu ya hofu hii isije ikatokea.
Gelmez.
Nilitaka ili jambo lisije kutokea, lakini angalia limetokea. Yaani sikutaka babangu afe, nikakubali kufanya kila jambo, lakini limetokea.
Bundan sevdiğim
Lakini yote ni kwa sababu yako.
Sonra da babamı kaybettim.
Nimempoteza babangu kwa ajili yako. Alinyanyuka na kumsogelea Yugal.
Karşında hayatta kaybettim.
Kwa hiyo sasa hivi unamwangalia mwanamke ambaye hana cha kupoteza tena. Kwa hiyo utanitisha kwa kipi tena? Kipi ambacho utanitisha nacho tena niweze kubaki na wewe?
Beni tehditle zorla yanında tutabileceğim
Huwezi kunikusanya tena na kunifanya niwe wa kwako.
kağıt üzerindeki yalandan evlilik
Na hii ndoa ya uongo kwenye makaratasi inaishia hapa, Sevda.
Babam beni senden kurtarmak için
Baba yangu amejitoa sadaka kwa ajili yangu mimi.
babamın
Kajitoa sadaka ili mimi niwe huru. Amekufa kwa sababu nzuri, ili mwanaye nisiendelee kuteseka tena.
ellerinden kurtardı.
Baba ameniokoa kutoka kwenye kifungo chako. Babangu, usiniguse tafadhali.
Sakın dokunma bana.
Usisubutu kunigusa.
Artık beni burada tutabileceğin tek
Hakuna asili nyingine yoyote ambayo utategemea ili mimi niweze kubaki na wewe. Ambia Sevda, hebu subiri kwanza. Usiniguse. Mwana idhaa wewe.
Nereye gideceksin?
Akaambia sawa.
beni ilgilendirmez.
Unaenda wapi? Akaambia kuhusu.
Yanlış anladın.
Akaambia unafanya vibaya. Katika kipindi hiki kigumu hutakiwi kumwacha kaka yako na mama yako hapa. Wako kwenye majonzi mazito sana. Baki hapa. Mimi Nitaondoka. Si hautaki kuniona mimi? Na kuahidi hautaniona tena. Mimi naondoka na ninawaacha hapa. Basi Yugali ibidi aondoke. Unajua Yugali anampatia sana Sevda. Alimwambia kama ukiondoka kaka yako na mama yako hapo katika huzuni, hivyo ni vema ukishirikiana nao katika kipindi hiki kigumu. Basi Sevda kuwa na namna nyingine, alibaki huko akiwa analia sana, akiita tu baba, dad. Basi Yugali akiwa yuko nje anaondoka katika ile nyumba akiwa ameumia kweli kweli. Anajua yote anatokea kwa sababu ya Ali.
Ali'ye bırakmayacağım.
Amesema sitakuacha uende kwa Ali Sevda.
Seni ondan ebediyen.
Yaani lazima nikutenganishe naye huyu mtu.
Sen beni.
Na huwezi kunitambua kwamba ni mimi ambaye ninacheza hii michezo. Yaani ndo kwanza mchezo ni kama vile umeanza. Yaani kuna mengi zaidi yanakuja. Hiyo ni kauli ya Yugari, sio ya kwangu. Nasema ndo kwanza picha linaanza. Basi ikiwa ni majira ya usiku, tunamwona Duygu anashuka mbio mbio. Sijui amepata taarifa gani. Anakimbia, anamkuta Mr. Pilot akiwa anamsubiri.
Ne oldu?
Nini kimetokea?
Acele değil.
Umenitisha sana. Nimeamua kuja haraka haraka. Mwamba anatabasamu tu. Basi alimkusanya akamkumbatia.
Yok ne dedim?
Pilot, nini kimetokea lakini? Niambie basi, maana ninaogopa. Nimekuja haraka haraka.
Bak.
Nilikuwa na wasiwasi sana.
Çocuklaşır derler.
Unajua zamani watu walikuwa wanasema kwamba mtu akipenda anakuwa kama mtoto vile.
Şimdi
Nilikuwa siamini, lakini sasa hivi hata nikisikia sauti yako tu, yani ninapata wasiwasi. Anamwambia hakuna tatizo.
İyi ki hayatıma girdin.
Nina furaha tu kwa sababu umeingia kwenye maisha yangu.
Hayatını aldın.
Na hakuna ubaya wote mimi kukuita wewe hapa.
Senden önce benim olmuş ki.
Nilikumisi. Unajua kabla yako sikuwa na maisha kabisa.
ben olduğunu söylemeyecek.
Niambia ndio maana uko hapa. Niambie nini kimetokea basi.
Gecenin bir yarısı sanki son görüş.
Unaongea kama vile unaniaga hivi hatutaonana tena.
Diyorsun benim, ne oldu?
Unanitisha.
Sana iyi ki varsın demek
Anamwambia hivi ni lazima kitu kitokee ndipo nikusifie.
olması lazımmış.
Mimi nakusifia muda wote mpenzi wangu. Mashallah, wewe ni mzuri bwana. Aliambia hapana, nisifie muda wote.
Acele deyince ben ettim.
Lakini nilikuwa na wasiwasi mwenzio.
Öyle beni.
Nilikuwa naogopa.
Zaten babamın nasıl
Kumbe ulikuwa unataka kuzungumza hayo tu.
neler yaptığıma ben bile inanamıyorum ve içimden bir duygu çıktı.
Yaani nilishtuka kweli kweli. Yaani sikujua kama utakuja kuniambia haya.
Öyle her sarılmak istediğinizde beni ayağınıza mı çağırıyorsunuz?
Kila muda unataka unikumbatie tu Pilot. Kweli? Nikamwambia unasubiri nini kufanya hivyo? Halafu akamcheka.
Haşa. Olur mu öyle?
Unafanya nini lakini?
Biz zaten aynı çatı altında bol bol sarılırım.
Natamani tungeishi kwenye nyumba moja. Niwe na kukumbatia kila wakati, kila muda ambao nahitaji, basi ninakuwa ninakukumbatia. Amesema nimeshindwa kumwambia baba. Alimshika kisha akamwambia, unapohisi muda mwafaka kumwambia babako, basi utamwambia mpenzi.
Aman nasıl uygun çiçeğimi çikolatamı alır gelirim babamın elini.
Nitakununulia maua, chocolate na vitu vyote ambavyo unavipenda, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ninayekupenda.
Ya ben
Basi mimi naenda sasa hivi.
Hemen mi?
ışıkları görüp söndürmedim.
Ndio, unajua ndani nimetoroka tu, nimewambia kwamba sijazima taa za pharmacy ndo naenda huko. Unaweza wakaja hapa wakatukuta.
Eyvallah.
Nikamwambia okay, basi sawa. Wakati nakuja kuna kitu nimekununulia mpenzi, ni chocolate. Basi alimlamba busu. Mwah. Bye.
Duygu.
Duygu.
Ben
Nini tena? Nakusikiliza. Hapana, nilikuwa nataka nikuone tu unavyogeuka na macho yako mazuri.
Benim son bakışın
Nikuone Duygu wangu. Unafikiri nina neno basi? Ni kwako nyanga nyanga. Basi alikuja akamkumbatia. Mwamba anasinzia kwenye bega la Duygu. Huu ndo utamu wa penzi jipya bwana. Asikwambie mtu. Kama wewe bado hujaanza, sikia tu kwenye bomba.
yaptı ya.
Naambia nimefanikiwa. Nimefanya lile ambalo nilikuwa nalihitaji. Basi Ali akiwa anarudi zake nyumbani, akiwa kama vile mtu ambaye hajitambui hivi, yani anatembea barabarani mwili tu.
Hoca.
Mwalimu Ali, Ali huja.
Ali Hoca.
Yani ina maana huyu mtu namuita nisikie ama?
Hoca.
Mwalimu, vipi, uko salama kweli?
Hayırdır? Nereye daldın sen böyle?
Naona uko mbali sana kimawazo na kuita hata usikii.
Neler oluyor hoca?
Nini kinaendelea mwalimu?
Hoca.
Mwalimu Ali, uko sawa kweli?
İyi misin sen?
Değilim pilot.
Alimwambia hapana pilot.
Hiç iyi değil.
Mimi siko sawa kabisa. Mambo hayako kama vile ambavyo mimi nahitaji.
Biz senin
Nakuona uko kwenye mawazo sana. Nini ambacho kinakusumbua lakini?
ama duvarını adam öldürür derler.
Wanasema kuna mambo yanaweza kukuumiza ndani kwa ndani na akakuua.
İstersen
Kama unataka kuniambia, basi mimi nipo tayari kukusikiliza.
bu kulakla.
Ukimya unasemaga sio mzuri. Jaribu kuwashirikisha watu. Sevda alikuwa kwa Tukje, akawa anampa mkanda mzima kwamba mimi nililazimishwa ndoa na Uygar.
Ben olsam gidip Ali'ye anlatırım her şeyi.
Amesema ningelikuwa kwenye nafasi yako basi ningemwambia Ali kila kitu. Anasema niliogopa.
Söylersem Ali...
Niliogopa kwa sababu Ali angekuwa muuaji wa babangu. Kwa maana hiyo kama angekuwa ni muuaji wa babangu, basi Ali angeenda jela.
Başka ne yapabilirim?
Sikutaka kuwapoteza wote, sikutaka kumpoteza baba wala sikutaka kumpoteza Ali.
Haklısın.
Anasema ulikuwa sawa mpenzi.
Baksana.
Angalia sasa.
İkisini de
Nimeshawapoteza wote. Nimempoteza baba na nimempoteza Ali pia. Basi Ali alimhadisia kila kitu Ali. Aliambia se Mwalimu Ali,
Demek öyle ha?
mambo ndo yako hivyo? Aliambia ndio.
Sevda.
Kwa upande mwingine Sevda, kwa upande mwingine una kisasi cha mtu ambaye alimuua mwanao.
Sen nasıl bir menge?
Yaani una pande mbili ambazo umeshikilia. Kwa hiyo umekwama Mwalimu Ali, si ndio?
Bir de Sevda bunu sana bile bile söylemedi ha.
Na Sevda kukwambia kitu chochote kile.
Şimdi ne olacak hoca peki?
Sasa nini ambacho kitatokea Mwalimu Ali?
Bak.
Sikiliza.
Kitabın direkt ortasından başlıyor.
Unajua naanza hadithi katikati ya kitabu.
Bir daha affedebilecek misin?
Hivi unaweza kumsamehe Sevda kweli?
Keşke o Uygar şerefsiziyle evlenmeden önce seninle bir konuşsaydı.
Nahisi ilikuwa ni vizuri sana angezungumza na wewe kabla ya kuolewa na Uygar. Angekwambia kila kitu.
Ali asla affetmez beni.
Sevda anasema najua Ali hawezi kunisamehe.
Bir yana ben onun oğlunu Tuğçe.
Kimya wake tu unadhihirisha wazi kwamba hawezi kuona mimi binti wa muuaji wa mwanae.
O zaman bu değişmeyecek.
Nitafanya nini ili mambo yaweze kubadilika?
İyi ama babanın günahının bedelini niye sen ödüyorsun?
Amesema unalipa dhambi za babako.
Onun suçu ne?
Kwa nini ujilaumu lakini makosa sio ya kwako? Makosa gani? Kumpenda Ali ama?
Bak benim aklım ermez böyle işlere hoca.
Aliambia sikiliza basi mwalimu.
Ama şimdi diyorum ki
Mimi kuna jambo ambalo nafikiria.
hocanın yerinde olsam,
Kama mimi ningelikuwa ni wewe
eğer Duygu'nun babası
na babake Duygu angekuwa ndo mtu ambaye amemuua mwanangu, yani angekuwa ndo muuaji, na Duygu angekuwa analijua hili na akawa amenificha, unafikiri ningelifanya nini?
bu bile bile sussa, eskiden olsa derdim ki
Mwanzoni ningesema kwamba lazima ningempiga risasi ya kichwa babake Duygu, yani ningemuua.
ortasından
Ningewaza hivyo, lakini tangu na ningeweza kumuondoa katika uso wa dunia, lakini tangu penzi la Duygu liniingie hapa, jinsi ninavyoweza kujisikia, jinsi ninavyompenda Duygu, yani ningekuwa tayari hata kumsamehe babake Duygu ili tu niwe naye.
defterden silah Duygu'nun aşkı tam Duygu babası.
Eğer burada otur
Anamwambia hata mimi ningelikuwa nimekaa hapo na wewe ungekuwa umekaa sehemu ambayo nipo mimi, ningekushauri hivyo hivyo, kwa sababu mambo haya huwezi ukayajua mpaka upitie, mpaka upate experience.
bana derdim. İhtimalle aynını söylerdim. İnsan kendisi sınanmadan güçlen.
Huwezi kuelewa, huwezi kuelewa jinsi gani ambayo unapitia sasa hivi.
Eyvallah.
Aliambia sawa, vizuri, pengine sina experience hiyo, lakini unajiumiza kwa sababu ya dhambi mwalimu.
İnanan sensin hoca.
Hakuna sababu, hakuna sababu ya kujiumiza.
Sakın anla sen.
Yani?
Yani akaambia anamaanisha
Nesi şu. Kestirip atmak, yürüyüp gitmek bizim gibi adamların işi.
lazima uweze kuachana hayo mambo na ukubaliane na jambo moja.
Bizim bence.
Mwenyezi Mungu amekuacha uishi ili uweze kuyapitia haya yote. Hii ni mitihani tu.
Birisi dersinden kalmıştım.
Mimi sijawahi kupita mitihani kama hii, lakini naelewa kidogo, ingawa sina ufahamu sana.
Tamam. Ama şimdi ne? He?
Kwa nini kitatokea Mwalimu Ali? Mimi natumaini kwamba utapasi huu mtihani.
Nasıl atlat?
Si ndio? Hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu.
Bilmiyorum.
Anasema sijui, sina uhakika, yaani nashindwa kuelewa kabisa, yaani sifahamu, sijui nini cha kufanya.
Bilmiyorum.
Allah kolaylık versin hoca.
Basi Mwenyezi Mungu akusaidie Mwalimu Ali, akuepushie mtihani huu, akuepushie dhiki za kidunia. Basi ikiwa ni majira ya asubuhi, Ali akiwa anatia udhu, huku akiwa ni mtu ambaye mwenye mawazo sana.
Ey bağışlaması bol Rabbim.
Amesema, Mwenyezi Mungu, nahitaji rehema zako, nahitaji huruma yako, tafadhali naomba unisamehe. Watu hapo msikitini, anasema naomba uondoe hii chuki
Benden af dileyen, kurtaran adama karşı içimdeki
na niweze kumsamehe mtu ambaye ameokoa maisha yangu, huku akisema anaomba msamaha wangu. Msibani watu wote wapo, Yugal, Pilot, Yudavadi na watu wengine, Sinani na Ali pia alikuwa anakuja msibani. Sevda anageuka na muona Ali pia anakuja kwenye msiba. Hata Yugari pia anaona mwamba huyu hapa. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 185 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 186, maana kuna uhondo mzito sana hapa mazishini. Nini kinaenda kutokea? Twende tukashuhudie.